Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 20. Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:20. Roho Mtakatifu anajua yote. Mathayo 10 mstari wa 30. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Hata nywele zako hapo ulipo. Nani ambaye anafahamu ana nywele ngapi? Nyosha mkono. Hapa hapa. Unazo nywele ngapi kichwani kwako? Ziko ngapi? Nywele umekaa nazo toka ulikozaliwa. Nywele ni zako mwenyewe. Kila siku unaenda saluni. Ukuwahi kumwomba hata msusi akuhesabie? Ujue angalau ziko ngapi? Zimepungua au zimeongezeka? Maandiko yanasema hata unywele wako, kila nywele idadi, Roho Mtakatifu anajua ziko ngapi. Na sio zako peke yako, na za wanadamu wote duniani bilioni 7. Roho Mtakatifu anajua nywele zao ziko ngapi. Roho Mtakatifu sio wa kumwacha. Yeremia sura 33. No, hiyo imemaliza. Ni Matendo ya Mitume 5 mstari wa 4 na wa 9. Matendo ya Mitume 5, 4, 9. Utasoma kwa wakati wako. Ya mwisho, sifa ya tatu ya Mungu. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu anaitwa omnipotence. Omnipotence means he is all powerful. Anaweza yote. Hakuna kitu wala kiumbe chochote wala mtu yeyote anayeweza kufanya mambo yote, anayeweza kila kitu. Hakuna. Ni Mungu peke yake. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, anaweza yote. Isaya 43 mstari wa 13, maandiko yanasema, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Hakuna. Yeremia 32 mstari wa 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Roho Mtakatifu is all powerful. Ana nguvu za ajabu sana. Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako atakufanya ufanye mambo ya ajabu yatakayowashangaza watu. Kumbe ni kwa sababu umempata Roho Mtakatifu. Siku moja tulikuwa tunahubiri kule Kibiti. Sasa nilitembelewaga na rafiki yangu mmoja wa siku nyingi sana kutoka Marekani. Akaniambia anataka kuja Tanzania siku ambayo tunaenda kijijini twende naye. Sasa nasikiaga wachawi nini nini, nataka nikaone. Kaja naye, akaja hapa Dar es Salaam, tukampokea, tukaenda huko Kibiti. Sasa kwa sababu ni mzungu na ametoka maeneo mazuri kule, nafahamu alikotoka, ni mtu mwenye uwezo sana. Nikasema nitamtafutia mahali angalau hata kama ni kijijini, angalau basi kawe kanaendana endana, at least hata aweze kulala. Maana hawezi kulala kwenye mahema yetu yale. Kambu kamoja tu kanaweza kakammaliza mzungu. Sisi hapa tunapigwa na mbu 10, 20 ngapi? Ngozi ya Mwafrika usicheze nayo, achana nayo kabisa. Mzungu kambu kamoja tu kanamtoa maisha. Kwa hiyo nikasema huyu baba watu asije akafia huko. Kwa hiyo hatutamlaza kule Kibiti. Kwa hiyo nilikuwa tukatafuta ka hoteli fulani kazuri huko Mkuranga Mkuranga huko. Kwa hiyo kila siku nilikuwa na drive. Tunarudi. Huyu rafiki yangu Mark Thompson. Tukaenda naye kule, tukatoka kule kijijini. Sasa siku ya kwanza tumefika pale hotelini pale tunakolala, tukawa tunakula. Lakini tukawa tunamuona kuna paka pale pale hotelini anazunguka zunguka, anakula kula vitu, lakini mimi nikawa najiuliza huyu paka mbona anabuguzi wateja, alafu wenyewe wenye hoteli Yani hawashughuliki naye, wanamwangalia tu. Nikaona anaingia huku, anaingia huku, anapanda meza hii, anaenda hivi, lakini hakuna anayemuuliza. Anyway, nikaishia tu moyoni, nikaondoka. Sasa siku ya pili, usiku wa pili, tumetoka kwenye mkutano, tumerudi mishale kama ya saa 2:30 kwenda saa 3 usiku. Tumekaa tena pale restaurant na wateja wengine, tumeagiza na chakula chetu. Nikamwona yule paka tena ana ujasiri, katoka pale kaenda kapanda juu ya meza ya mteja. Mteja alikuwa anakula samaki sio na wali na nini. Yule paka akang'ata yule samaki, alafu akashuka naye chini ya meza, alafu akaanza kumla yule samaki pale pale chini ya meza ya yule aliyekuwa anakula. Sasa kile kitendo mimi nikashtuka, nikamwambia yule mzungu, nikaona hebu mweza, nikamwambia ngoja kwanza. Kulikuwa na mhudumu mmoja dada pale, nikamfuata, nikamwambia dada, kuna paka huyu mbona toka jana namuona mnamwachia, angalia sasa hivi kachukua samaki kwenye meza ya mteja anamla. Ala, ina maana nyinyi hamuoni, kwa nini mpaka mnamfuga? Sasa yule dada akawa anijibu, kanyamaza kimya. Naambia dada, naongea na wewe, kwa nini hamwahudumii wateja kweli? Mpaka paka anaenda anachukua samaki kwa mteja na nyinyi mnamwangalia tu hivi, kweli hii ndio biashara gani? Mimi naongea naye, dada ajibu. Na yule paka anaendelea kula pale samaki. Nikamuuliza mara tatu, nikamwambia dada, sasa hiyo ni jeuri au ni nini? Alinijibu jibu moja tu, mtafute meneja. Nikatoka pale nikaanza kumtafuta meneja, wakanionyesha yule pale. Nikamwambia bwana, kuna kitu kimetokea na ninaongea na mfanyakazi wako ananijibu jeuri. Namuuliza maswali hanijibu, ananiambia tu nitafute meneja. Kwa nini hawa paka, huyu paka mnamwachia? Nilivyozungumza tabia za paka akaniambia, sasa brother njoo. Akanishika mkono, njoo huku. Tukatoka pale tukaenda tukazunguka kule nyuma, tena ana wasiwasi, anachungulia chungulia. Sasa bwana sikiliza, huyu paka anajulikana hapa kijijini na hapa anasikia. Ndio maana yule dada pale alikuwa hataki kuongea, kwa sababu chochote atakachoongea huyu paka akisikia moto utamwakia yule. Na hapa tulishapoteza mfanyakazi mwenzetu. Kijana mmoja alikuja, paka huyu akaenda akachukua sijui samaki, akachukua, ni kijana yule akasema mimi nampasua huyu. Akakamata gongo akaenda kupiga kichwa apasue mara mbili. Alipopiga kichwa paka hakuumia. Matokeo yake paka alifungua mdomo akaongea. Akamwambia, wewe unanipiga mimi, nitakurudisha kwenu ukiwa kwenye box. Alafu paka akaondoka. Hivi siku ukisikia paka anakusemesha, hey, sipati picha akitokea paka hapa akaongea na wewe. Hii milango hii tunaiona ni midogo, lakini wote tutatoka kwa dakika moja. Yule paka alivyosema hivyo, haikupita muda, yule kijana alipiga kelele, jamani, kichwa kichwa kichwa, ti. Unabii wa paka ukatimia, akabebwa kweli kwenye sanduku, rudishwa huko kwao, akaenda kuzikwa. Kwa hiyo toka hapo pale hotelini, paka akitaka kula chochote anakula. Tena wanasema anaendaga jikoni mwenyewe tu mida ya asubuhi, anaangalia kama ni samaki wanataka kuziandaa sio kwa ajili ya lunch, sio kwa nini, anabeba anaondoka nazo na hakuna anayemzuia. Anazunguka nazo nyumba kule. Paka pale kijijini wanamjua, anaingiaga madukani. Ushaimwona paka anachukua dawa ya meno? Dawa ya meno paka anakula. Paka ana meno ya kusugua mswaki. Lakini huyu paka anabebaga mpaka dawa za meno, anamng'ata hivi dukani na anatoka nayo na hakuna anayemuuliza pale kijijini. Wanajulikana. Wananitazama kule, wengine wa TV inafika kule. Kwa nikitoa ushuhuda, jamaa leo anaibua za kwetu huku. Sasa mimi nikapata hasira niliposikia kwamba kumbe ni paka anaheshimiwa, kumbe sio paka wa kawaida. Ule wivu wa Bwana ukanila. Nikajaa hasira. Nikasema leo kitaeleweka. Kama ni kinyozi kapata mkasi.
Kama ni kipele kimepata mkunaji, nilikuwa nimejaa kifuani. Nikasema sasa hii leo wataona. Kwa hiyo nilitoka pale, meneja akiwa anaogopa sasa huyu anaenda kufanya nini, na akanitahadharisha na aliniambia sababu ya kunileta huku pembeni ni kwa sababu tungeongelea pale yule paka angetusikia na angemzuru yule na angenizuru na mimi. Sema sasa ngoja niende. Meneja akawa anaangalia, na kwa sababu ilikuwa ni hotelini wateja wote wanaangalia na mzungu pia. Nikaenda, nilikuwa nimevaa kiatu changu cha kazi cha kambini huko makomando wa Yesu, tunakuaga na maviatu vyetu na majezi yetu. Nilisema nakusanya, nilisema staki yani apate kizunguzungu au kifafa. Yaani nataka niachie teke moja iwe one for good. Yani akilala hivi, yani asije akafia hivi. Akilala hivi ndio hivyo hivyo. Kwa nilikusanya teke lenye nguvu ya hasira, nikalikusanyia huko. Alafu yeye yuko pale, alafu yeye astuki. Nikaachia lile teke, nikamshuti, nikijua akitoka hapa atabamizwa kwenye ukuta kule, atakuwa vipande vipande. Lakini nilipopiga lile teke, mguu wangu ulikuwa kama umepiga jiwe. Nikaanza kushika hivi, nasikia maumivu ya kama nimegonga mwamba, jiwe, kuanzia chini mpaka kwenye goti hapa, maumivu. Alafu yule paka hajaenda kokote, yani kama nimemsogeza tu hivi. Akaniangalia, alafu akaendelea kula. Nikajua aha, sasa ligi sio ya miguu hii, sasa sio tena ya miguu. Pale pale nikasema this is the demon. Namwambia yule mzungu, this is the demon. Na huyu mzungu yuko vizuri sana kwenye maombi. Akasimama pale pale kwenye kiti, tukaanza kuomba. Omba, kemea, kemea. Lile paka tulivyoanza kusema tu kwa jina la Yesu, akaacha yule samaki, akatoka pale mbio, akakimbia. Tunaanza kuzunguka kutafuta kwenye meza huko na huko, hayuko tena kwenye meza pale, kakimbia. Lakini sisi hatukusimamisha kuomba. Tuliendelea kuomba pale kwenye hoteli ile dakika 30, wateja wote hakuna hata anaendelea kula. Hali ya hewa imebadilika ghafla. Limekuwa tena sio tena hoteli, kanisa, wamekaa tu wanaangalia hivyo pale. Baada ya dakika 30 tukaanza kuongea na wale watu, tukawaambia hii kitu tumemaliza na tutashughulika nao tena usiku wa leo, hatutaiachia hapo. Kwa hiyo usiku uliofuata nikawa na hamu sana, sasa nikawa na usongo. Nikasema lile dude limeniumiza mguu hivi. Nikasema leo sitaki kugusa mguu wangu. Nilitafuta nondo. Nilitafuta nondo. Ule mchana ule nilizunguka kutafuta nondo, na hiyo nondo nikaiombea. Nilikuwa nimeshinda naiombea. Nasema leo usiku, hey, aise situmii mguu wangu, leo ni nondo. Tukaenda hotelini tunamtafuta, akuja. Nauliza wale wenyeji, ile paka amekuja? Akasema bwana leo hajaja. Tena leo cha ajabu toka asubuhi hajaja. Wakati kawaida asubuhi lazima atie timu hapo. Nikaambia wahudumu, naomba akija tu niambie. Hata kama niko chumbani saa 6 usiku nigongeeni. Tukarudi kulala, tukala tukalala. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, wale jamaa wakaja wakatufuata siku ya tano wakasema, aisee, hii haijawahi tokea. Huyu paka toka ule usiku hajawahi tia timu hapa. Hivi nyinyi mmefanya nini? Nyinyi ni wachungaji eh? Basi kama ni wachungaji tunaomba sisi tutatoa chumba kimoja cha hoteli. Mwe mnakaa hapa hapa. Wamesahau kama sisi tuna familia zetu. Tunakaa hotelini pa, mtakula bure, si mtakita chumba bure. Sisi kule tuna nyumba zetu. Nikawaambia sasa sikilizeni, hamtuhitaji sisi kubaki hapa. Ila kuna mtu tutawaachia. Mkikubali tutawaachia, anaitwa Yesu, ambaye ndiye yuko ndani mwetu sisi, ambaye sisi tumebeba hizo nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Bwana Yesu ndio zinafanya haya yote. Kabla hatujamaliza ile mission, wakaja wakaniambia, aisee bwana mchungaji, bwana, Nakumbuka huyo kijana mpaka leo namkumbuka kwa sababu aliponiona tu siku ile, bwana mchungaji, maana ilikuwa ananisubiria toka asubuhi anipe news. Kwa hiyo aliponiona tu kwa mbali, bwana mchungaji, bwana mchungaji, alikuwa kijana msela msela, bwana mchungaji, wewe noma, wewe noma. Naambia wewe noma nini? Wewe noma bwana. Nini? Akasema bwana, yule bibi fulani kalala kautema. Bibi kautema. Na huyo bibi ni maarufu hapa kijijini, kautema. Na kila mmoja alikuwa anamjua. Yaani ukiona amekuja kuchukua dawa ya mswaki, unajua ni bibi amekuja. Anaweza akakamata kuku kwenye banda la kuku, anamuuma hivi kwenye meno yake hivi, na kuku aponyoki kwenye mdomo, na anaenda naye mpaka nyumbani kwake, na amdondoshi. Na watu wanapishana naye, wanamwangalia tu, hakuna anayeongea, kijiji kizima. Mpaka leo hii nikienda kijijini, naenda Kibiti, naenda Lindi, huwa napita pale. Na mpaka leo pale, kuanzia meneja mpaka wenye hoteli ananijua. Fika pale, bwana mchungaji, bwana mchungaji, mimi pale nakulaga bure. Ukiwa na Roho Mtakatifu hata bajeti inapungua. Yaani mimi pale hotelini nikienda nikitia timu tu hivi pap, kuku anayekuja pale namla bure. Simlipii. Wanakumbuka wanasema jamaa ndo alituondoleaga nyau yule. Mpaka leo hii pata nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza yote. Na mwisho kabisa, Roho Mtakatifu ni muumbaji. Alishiriki kwenye uumbaji. Roho Mtakatifu aliumba. Mwanzo 2 mstari wa kwanza, Mwanzo 1:2. Hiyo ni sifa hiyo ni jambo la nne. 1:2. Ya tatu, nilisema la kwanza, la pili, la tatu. La pili ilikuwa na mambo matatu. Ila la tatu la mwisho. Roho Mtakatifu ni muumbaji. Alihusika katika uumbaji. Mwanzo 1:2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho Mtakatifu ni muumbaji. Roho Mtakatifu anaumba. Ukimpokea Roho Mtakatifu, kuna vitu ataviumba katika maisha yako ambavyo havikuwahi kuwepo. Ukimpokea Roho Mtakatifu, kuna uzazi atauumba katika maisha yako ambao haukuwahi kuwepo. Haijalishi una umri gani. Juzi nilikuwa nasoma habari za ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye amemwomba Mungu kwa miaka mingi wapate mtoto, lakini hajapata mtoto. Miaka 60 ya ndoa hajapata watoto. Mama alikuwa ameshakoma zile siku zake, haendi tena. Kama ana miaka 60 kwenye ndoa, walioana sijui na miaka mingapi, ni wazee wakongwe. Lakini kitu kilichotokea juzi, mara wakashangaa kibibi kina ujauzito. Ghafla binivu ambaye alishakoma miaka mingi, kibibi kina ujauzito. Alafu afadhali sasa angejifungua, akajifungua katoto kake kamoja kauzeeni, akapata watoto watano. 5 at once. Nikasoma ule shuhuda nikasema, jamani, basi Mungu ana mambo yake. There is no late to God. Hakuna kuchelewa. Kwamba sasa hii hapa mpaka ameshakoma, sasa hapa basi. Mungu ana uwezo wa kuumba. Roho anaweza akaumba vitu ndani mwako ambavyo vilikuwa havipo. Simama pale.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake
Namkataa kazi zake zote.
Yuko mtu mmoja anasumbuliwa sana na tatizo la kuwashwa. Anawashwa sana mpaka aelewe afanyeje. Yesu anataka kukausha mwasho huo. Nani huyo anawashwa sana? Huwa anawashwa sana, anajikuna sana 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 Mpaka imekuwa ni kero. Kunywa dawa lakini hazisaidii. Yesu anataka kuondoa muwasho huo leo. Yuko wapi? Yule anayewashwa yuko wapi? Sogea hapa. Sema asante Yesu. Mpe mic. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa sababu umeniona.
Kwa sababu umeniona.
Na yakataa mateso ya mwasho.
Na yakataa mateso Ya mwasho.
Mwasho huo siutaki tena.
Mwasho huo Siutaki tena.
Kuanzia sasa mimi niko huru.
Kuanzia sasa Mimi nipo Kuanzia sasa
Kuanzia sasa mimi nimefunguliwa. Ukija mbele ya madhabahu hii unakuja mbele za Mungu. Mwamini Mungu. Ukimwamini Mungu kila kitu kinawezekana. Tatizo lako sio kitu mbele za Mungu. Kama Mungu ameumba dunia na vyote unavyoviona, hata hilo tatizo lako pia liko ndani ya package ya suluhisho lake.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina.